Nini kando kando unanificha yanayokuudhi, lakini unayasema kwa majirani. Baby wewe, kwa nini kimya kimya nanificha yanayokusinya, lakini umeyasema kwa joga zako. Jamani wewe, kiniacha mitalia, kienda zako na baki naumia. Jamani baby, nakumbuka mambo matamu tamu, nakumbuka yale mashamushamu, penzi langu tamu limekuwa sumu. Jadu tele nadhal moshubu tele nazal, jadu tele nazal moshubu tele nazal, janakal jenakal janakal jenak to the melikilan. Bwana, mpaka India, si unajua.
Bwana, nilihisi kama vile nipo tofauti, nikaenda kule mpaka kwa ndugu zetu kule kwa India. Unajua swala zima la kiburudani, siku zote msanii lazima uwe mbunifu sana.
Yeah.
Bwana, leo hii track ya kwako Mazoea kama Jack Magic umefanya chini ya usimamizi wa studio gani na producer pia ambaye ameweza kushiriki kwa asilimia kubwa sana kuweza kuifanya ngoma iwe kubwa sana kwa mwaka 2018?
Ya studio ni kutoka hapa hapa nyumbani, producer mtoto kabisa, ni mdogo wa Tony Busy, kama unampata Tony Busy amefanya kitu kizuri na chini ya udhamini wa meneja mtoto unaweza kusema hivyo. Pia kuna ndugu yangu anaitwa JB pia inakuwa safi kwa kuwa connection iko vizuri.
Yeah.
Niko na meneja mtoto hapa Doctor pia iko vizuri. Mimi nashukuru sana kwa kuwa uangalizi upo. Unajua mawazo mtu anakupa bwana, fanya hivi, fanya hivi, pita hapa, pita hapa. Sio kwamba unakuwa na uwezo, lakini wanakuwa wanaonesha ile kitu kwamba tutafanya kitu.
Direction.
Unajua kubwa connection. Na mimi napenda sana nimepata kitu kama hicho. Naomba Mungu tu tuendelee kufanya kazi iwe nzuri.
Okay, na neno lako la mwisho labda kuambia wasikilizaji kabla tujaweza kusikiliza track yako dakika kadhaa, pia tuweze kuaga nayo siku leo kupitia Ngoma Time.
Kitu cha kuomba kwamba tuwe wazalendo wana Mbeya, tuwe wazalendo kupenda mziki wetu wa Tanzania pia kwa ujumla. Naomba msikilize na muipokee nyimbo yangu Mazoea. Ndio kwa mara ya kwanza nimekuja Lock FM. Naomba we kama shabiki yangu uzidi kurequest kwenye vipindi tofauti tofauti, itakuwa imenipa hamasa, imenipa nguvu ya kufanya kitu kingine kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wasikate tamaa juu yangu, vitu vizuri vingi sana vinakuja.
Okay, kuna ongela zako hapo unaambiwa.